Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu Familia Ina Mengi. Bila shaka tumekuwa pamoja katika maudhui zilizopita katika swala letu hili familia ina mengi. Nini dhumuni, nini lengo, nini makusudi yetu katika kujadili mambo mengi ambayo kwamba yanahusu familia, hasa familia zetu sisi wenyewe, ni kuweza kujua mipaka na taratibu za kisheria ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Quran al-Karim, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tukiondoka duniani tuondoke na sifa hii tukiwa Waislamu tuliosalimika. Tumesema katika kipindi kilichopita swala zima la wasia, na tulizungumza wasia huu ambao kwamba mwenzetu ameuacha. Kuna ule wasia wa wajibu, wasia wa lazima, na kila mtu lazima aandike wasia huo, na kama hajaandika, sisi wanafamilia ni lazima tuutoe, tuuvumbue, tuugundue wasia huo. Nao sheria umeuita wasia huo alwasiyatul wajiba, wasia wa lazima, wasia ambao kwamba ni lazima mwenzetu auandike, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri hakubahatika kuuandika. Ni wasia upi? Ni wasia wa madeni yote ambayo kwamba anadaiwa mwenzetu alistahiki kuyaandika madeni yale yanodaiwa. Lakini wasia wa wajibu vile vile ni yale yote ambayo kwamba yamemwajibikia katika haki miongoni mwa haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mfano zaka, nadhiri, hija. Huyu kafa, lakini mashallah uwezo wa kwenda hija nao. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kabla tujaanza kufanya jambo lolote kuweza kutoa huu wasia wa wajibu, na tulijadili kinaga ubaga katika kipindi chetu kilichopita wasia mustahaba, na tulizungumza wasia wa sunna, ule wasia ambao kwamba mwenzetu anatakiwa afuate vigezo na masharti. Wasia huu ndio ule wasia ambao kwamba unalazimika mwenzetu lazima alikuwa auandike. Kama kauandika, tutausikiliza wasia wake maadamu utakuwa vigezo na masharti amevizingatia. Na wasia almuharrama, na kuna ule wasia wa haramu ambao haruhusiwi kutuachia wasia huo ndugu yetu Muislamu mwenzetu. Kwa mfano kusema fulani asije mazikoni, fulani asinizike, fulani si mwanangu, fulani hivi, fulani hivi, nikifa si nifanywe hivi, si ni wasia wote wa mambo ambao kwamba ya kukata koo, ya kusababisha migogoro, ya kuleta mazongi, ya kuleta matatizo, wasia huo sisi kama wanafamilia hatutoutekeleza, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la ta'ata lilmakhluq fi ma'siyati alkhaliqi, usije ukamsikiliza ukamtii kiumbe madamu anakupeleka katika maasi. Leo tunajadili na tunazungumza hiba, hiba au zawadi au gifti. Miongoni mwa matatizo mengi sana ambayo kwamba katika familia zetu yanatusibu ni swala zima la hiba, swala zima la zawadi ambazo mwenzetu amezizawadia. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Familia zetu zina mambo mengi sana, familia zetu zina wakati mwingine migogoro mingi sana, na kama kuna uwezekano wa kuiepuka migogoro, kwa nini tusiepuke? Na kama kuna njia ya kuipunguza migogoro, kwa nini tusiipunguze? Na Uislamu umetuletea alhalul wahid, umetuletea Uislamu namna ya kusolve na namna ya kuondosha baadhi ya changamoto ambazo kwamba na sintofahamu zinazotokezea katika familia zetu. Hiba, hili ni neno la Kiarabu, vile vile ni neno la Kiswahili. Hiba kwa maana ya gifts, hiba kwa maana ya zawadi, hiba kwa maana ya kitu unachomtunukia mtu ukampa, al-atiya, alhadiya, tabarru, tamlik. Zote hizi katika lugha ya Kiarabu inafahamisha, inamaanisha kuwa ni zawadi. Tamlik, tabarru fil haya bidun muqabil. Hiba concept yake na ufahamu wake, hili neno hiba, hili ni neno la kisheria, ni neno la Kiislamu asasan, na hata sisi katika lugha ya Kiswahili tunatumia neno hili la hiba. Hiba maana yake ni kumzawadia mtu, hiba maana yake ni kumtunukia mtu, hiba maana yake ni kumpa mtu kitu pasina kutarajia wala kutaka chochote kutoka kwake. Hadhi hiya hiba. Hiba ni kumtunukia mtu, hiba ni kumzawadia mtu, hiba ni kumgaia mtu, kummilikisha mtu kitu bidun muqabil, bidun iwad, bidun aya maslahatin, unampa pasina kutarajia chochote kutoka kwake. Hiba na wasia tuliojadili kana ya kwamba vinakaribiana, kwa sababu wasia nao ndio hivyo hivyo. Ati wasia ni kumkabidhi mtu, ni kumtunukia mtu, ni kumpa mtu, isipokuwa wasia mtu yule atapokea kile alichopewa baada ya mauti ya yule ambaye kwamba amehusia. Tofauti na hiba. Hiba unamtunikia mtu kitu sasa hivi, unampa katika milki, unammilikisha hicho kitu huyo mtu, hali ya kuwa wewe unamgaia hicho kitu huyo mtu upo hai. Naomba hii ni pointi muhimu sana, baina alwasia walhiba, kuweza kutofautisha baina ya wasia na hiba. Wasia tuliojadili, wasia Ni kile kitendo cha mtu kumzawadia mtu, kumpa mtu kitu, kumtunukia mtu kitu, lakini tunuku ile ifanyiwe kazi baada ya kifo cha aliyehusia. Tofauti na hiba. Hiba manake ndo hiyo hiyo, kumtunukia mtu kitu, kumpa mtu kitu, kifanyiwe kazi leo hii, wakati huu nikiwa mimi mwenyewe nilotoa nipo hai. Kwa hiyo tofauti ya hiba na wasia ni uhai tu. Mtu maadamu yupo hai, huyu ndo anatoa hiba. Maadamu kafa ndo anatoa wasia. Kwa hiyo akisema nyumba yangu hii ni kifa iwe ni mali ya fulani, hii itaitwa wasia. Lakini akisema nyumba yangu hii ni ya fulani, hii ndo hiba. Kwa hiyo hiba inatolewa sasa hivi na anamilikishwa mtu sasa hivi, lakini wasia mtu anapewa baada ya kifo cha yule aliyohusia. Na ndio maana wasia unaweza ukabatilika kwa kifo cha aliyehusia, cha aliyehusiwa. Wasia unabatilika ima kwa kifo cha aliyehusiwa kabla ya kifo cha aliyehusia. Hapa kidogo tuwe makini. Yaani wasia unabatilika kwa aliyehusiwa, aliyepewa wasia kafa kabla ya aliyotoa wasia. Kwa hiyo wasia huo utakuwa tayari umesha batilika kwa sababu aliopewa wasia amekufa kabla ya aliotoa wasia, kwa sababu wasia unatakiwa utumike baada ya kifo cha aliyehusia. Sasa aliyehusiwa kafa, bila shaka wasia huo utakuwa umebatilika. Lakini wasia utabatilika itakapokuwa yule aliotoa wasia kaamua yeye mwenyewe kusema mimi sitaki tena. Yule aliotoa wasia kaamua kusema mimi sitaki tena wasia huu, anauchana au anawaita wale mashahidi, anasema nilitoa wasia fulani hapo milioni 1, nikifa madamu sijafa nipo hai sitaki tena apewe. Na wasia unaweza ukabatilika vile vile kwa njia nyingine ya tatu, kwa kupotea kile ambacho kwamba kimetolewa wasia, mfano nyumba, mfano gari, mfano Vespa, mfano pikipiki, ikapotea, ikaibiwa, ikapata ajali, kwa na wasia nao utakuwa vile vile ni wenye kubatilika. Na wasia unaweza ukabatilika vile vile yule aliyopewa wasia, yule aliyepewa wasia baada ya kufa yule aliyotoa wasia akaambiwa mzee fulani, mtu fulani ameacha wasia kuwa akifa upewe 50,000. Aliyopewa wasia akasema sitaki 50,000, nimesamehe. Kwa wasia katika hali hiyo utakuwa umebatilika. Lakini tukirudi katika somo letu na darasa letu jipya ambalo kwamba tunalikusudia la hiba. Hiba nayo ina taratibu zake. Hiba si wasia, na hapa mara nyingi watu wanashindwa kuvibagua vitu viwili hivi. Tumesema hiba unamkabidhi mtu leo ukiwa hai, unampa chukua simu hii, hiyo ndo hiba. Hiba unamkabidhi mtu tabarru, aqdun tabarru fil haya, ni kumpa mtu sadaka, kumzawadia mtu ukiwa na uhai wako kamili, bidun iwad, pasina kutaka chochote kutoka kwake. Kwa hiyo hiba unamkabidhi mtu kitu, unampa mtu zawadi, unampa mtu kitu cha thamani, unampa mtu gifti ukiwa hai na unamkabidhi ukiwa hai. Tofauti na wasia, ukabidhiwaji wa kile kitu kinakuja baada ya kifo cha yule aliyehusia. Bila shaka itakuwa tumepata hii concept na tofauti ya alwasiyatu walhiba baina ya vitu viwili hivi. Familia zetu zina migogoro mingi wakati mwingine, hususan kwenye haya mambo ya wasia na hiba. Na mara nyingi tupendeni sana sisi tunataka kuandika hiba, au sisi tunataka kuandika wasia, au sisi tunataka tutoe wasia, au sisi ambao kwamba tunataka tutoe hiba. Turudini kwa watu wenye ilmu, turudini kwa watu wenye maarifa, ili isiwe ni moja miongoni mwa sababu za kuleta migogoro kwenye familia zetu. Qur'an al-Karim, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuao madamu nyinyi hamujui. Ala ta'lamu anna daa al-ayya as-su'al, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia sahaba, hamujui kuwa dawa ya ujinga, dawa ya upumbavu ni kuuliza. Kwa si vibaya tukauliza ili tusisababishe migogoro kwenye familia zetu, maana familia zenyewe zina mengi. Turudi katika swala letu la hiba. Hiba ni sunna, na hiba ni jambo ambalo kwamba limeshajiishwa na Uislamu, na hiba ni jambo ambalo kwamba limependezeshwa na Uislamu. Hata huo wasia ndio hivyo hivyo yani. Lakini kwa nini kunatokezea migogoro? Na haya ni mambo ya kheri, na haya ni mambo ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini migogoro sasa? Kwa nini familia zinazozana? Kwa nini watu wanagombana? Kwa nini sintofahamu inatokezea? Na haya ni mambo ya kheri yaliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kila anachokiweka kina hikma, kina busara na maslaha na faida kubwa kwa walimwengu. Kwa nini sisi kunakotokezea sintofahamu? Kwa nini sisi kunatokezea migogoro? Kwa nini sisi tunazozana? Hapa ndipo pahala pa kujiuliza swali, kwa sababu ni moja tu kuu. Tumepewa shibri, tumechukua pima nzima, na apewa shibri asichukue pima. Manake vigezo na masharti katika wasia na hiba vinazingatiwa katika sheria, sio mtu afanye anavyotaka yeye. Hii dini ina taratibu, kila shay muqayyad bi shuruti allati ishtarataha Allah subhanahu wa ta'ala, kila jambo limefungamanishwa na masharti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza. Hivyo hiba Vigezo na masharti huzingatiwa. Hiya mustahaba taban. Hiba bila shaka ni jambo ambalo kwamba limesunishwa, limependezeshwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amehimiza watu kupeana hiba. Kupeana hiba manake kupeana zawadi. Kupeana zawadi manake kutunukiana, kumgaia mtu. Umemgaia mtu kitu manake ndio kishakuwa chake kile kitu. Tofauti na kumwazima. Kumwazima vile vile umemtunukia, lakini umemwazima kitu kwa muda mahsus. Hii si hiba. Hii umemtunukia lakini kwa kumwazima. Wanaita katika lugha ya kisheria al-i'ara, aqdul i'ara au al-ariya, yani mtu umemgaia kitu, umemwazima, alafu baada ya siku mbili, siku tatu, mwezi, wiki, mwaka unakwenda kuchukua kitu chako. Hiyo sio hiba, hiyo sio hiba, hiyo inahesabika kuwa ulimwazima. Au kununua kitu maanake ni tofauti na hiba. Hiba maanake unampa kitu pasina kuchukua kitu kutoka kwake, hiyo ndo hiba. Lakini ukimpa kitu na wewe ukichukua kitu unahesabika hujampa hiba, bali hiyo inaitwa albay, hiyo ni biashara, kuuza na kununua. Kwa sababu mimi nakupa shilingi 10,000, wewe unanipa mie vocha ya shilingi 10,000, maanake hiyo si hiba, nimenunua kwako. Tofauti na mimi nikakupa pikipiki yangu, nikakupa gari yangu, nikakwambia hiyo kuanzia leo ni milki yako, chukua wewe, hiyo ndo hiba. Na tofauti vile vile nikakwambia chukua gari, nenda safari zako, ukimaliza rejesha gari yangu, hiyo inahesabika kuwa nimekuwazima, sija kumilikisha. Tunarudi tena katika hiba. Kwa hii ni jambo la msingi sana. Umemgaia, umemwazima, umemuuzia. Haya mambo matatu lazima tuyaweke sawa, maana kuna uhai na umauti. Mbona yule fulani ana gari ya mzee? Mbona yule fulani anaishi kwenye nyumba ya mzee? Mbona yule fulani kapewa hichi? Mbona yule fulani kapewa hichi? Kapewa, kagaiwa, kaazimwa, kauziwa. Lazima haya mambo tuyaweke sawa. Sheria ndio ilivyosema, na haya yote wanaosoma Uislamu, wanaosoma sheria, wanaokaa madarasani, wanaosikiliza mawaidha kama hivyo nyie, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzaidishieni kheri na baraka, mnapata kuyafahamu haya mambo. Lazima utofautishe baina ya kuwazima, lazima utofautishe baina ya kuuza na kununua, lazima utofautishe baina ya hiba ya kumzawadia na kumgaia mtu kitu. Tunarudi katika hiba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tahadu tahabu, pelekeaneni, peaneni zawadi, wallahi mutapendana. Wewe ukimgaia mtu zawadi, mahaba na mapenzi na ujamaa na urafiki unakuwa unazidi, mashallah tabaraka rahman. Kwa watu wawe ni wenye tabia hizi za kupeana zawadi, kwa sababu ni moja kati ya njia ya kusaidiana na kushirikiana katika mambo ya kheri. Wataawanu ala albirri wattaqwa, shirikianeni, saidianeni, shikamaneni katika mambo ya kheri na uchamungu na mambo mema. Wala taawanu ala albirri waludwani wa maasiyati rasul, musishirikiane, musishikamane katika mambo ya haram ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kushajisha watu kupeana zawadi na kupeana hiba, kupeana gifti, kupeana mambo mazuri mazuri, mashallah, alhamdulillah, mpe akupae bwana, ndio mambo yanaondoa Waswahili wanavyosema. Haya mambo ni kupeana, wewe mwenzako akupa zawadi na wewe si vibaya ukamzawadia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia sahaba, ya maashara nisaa almu'minat, enyi kina mama, la tahqiranna jaratun lijaratiha, asije akatokezea mtu mwanamke akamdharau jirani yake au akadogosha kitu anacholetewa na jirani yake, walau bifirsanati shatin, japo ukiletewa mfupa usio nyama au mfupa wenye nyama. Firsana yani alazm qalilu lahm, ukaletewa nyama moja au ukaletewa mfupa ambao kwamba una nyama kidogo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema usije ukadharau zawadi hiyo, usije ukadharau hiba kama hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kushajisha watu kupokea zawadi, ukiletewa usikatae zawadi. Zawadi usikatae, ukiletewa chukua. Zawadi ni zawadi, pokea, upewacho pokea. Alafu kama unavyojua maskini hachagui wala habagui, apewacho huchukua. Na madamu ni zawadi, khudh wala taltafit ila waraika, chukua usiangalie nyuma. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema lau uhdiya ilayya qura'in la qabiltu, lau kama atakuja mtu ataniletea japo kipande cha nyama kidigi tu, kipande kidigi tu akaniletea cha nyama, akaniletea sio akaniletea supu mashallah ambapo kwamba ina nyama mbili tatu nne, akaniletea kipande kidogo tu cha nyama cha utoezi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la qabiltu, wallahi nitakubali, wallahi nitapokea. Huna lam yufidu alqasam mahdhuf taqdiruhu, wallahi, yani anatoa kiapo mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakula yamini, wallahi mtu akiniletea ubali mmoja tu wa nyama, akiniletea japo nyama japo mfupa wenye nyama kidogo, basi anasema la qabiltu, wallahi nitakubali, kuonyesha kuwa ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo linaloshajiishwa. Mtu akuletea zawadi, pokea, chukua. Na alhamdulillah rabbil alamin, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu, madam kakupa jambo zuri, kakufanyia jambo zuri, na wewe vile vile usimwache mkono mtupu, muombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa zawadi ni jambo ambalo kwamba tumeshajiishwa kulipokea, zawadi ni jambo ambalo kwamba tumehamasishwa kulipokea, tofauti na wasia. Wasia sio wajibu, yani wasia ukinipa wasia mimi nina khiari yangu Au kukataa baada ya kifo cha alionipa wasia. Kwa tofauti zinaanza kuonekana nyingine mpya. Wasia tofauti na hiba. Hiba ukipewa chukua, unaruhusiwi kukataa hiba maadamu hujapewa kitu cha haramu. Hajakupa chupa ya ulevi akakwambia kunywa, kakupa chupa ya soda ati kunywa, na soda tamu ina sukari. Kwa hiyo hiba unatakiwa uipokee, lakini kama itakuwa ni hiba ya haram, ma yajuz hadha kullu izaka kullama jaza bai'uhu jaza hibatuhu. Sheria yetu ya Kiislamu inatuambia kama hivyo, kila ambalo kwamba inajuzu kununuliwa, inajuzu kuuzwa, basi inajuzu kupokea ukipewa kama hiba. Kila ambacho kwamba inajuzu kununua, inajuzu kuuza, yani ukiuza upati dhambi, ukinunua hupati dhambi, basi inajuzu ukipewa zawadi kitu hicho upokee. Tofauti na wasia. Wasia na khiari ya kukubali kupokea na khiari ya kukataa, na khiari hiyo ya kukubali na kukataa ni baada ya kifo cha yule ambaye kwamba amehusia. Tofauti na hiba. Hiba nipe sasa hivi, ima nitapokea na ni wajibu wangu mie kupokea hiba nikipewa, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhiba hina lazim taakhudha ala tuli, yani ma tarud. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi anasema man jaahu min akhihi ma'rufun, yoyote ambaye kwamba ndugu yake atamletea jambo zuri, akamletea zawadi, hadia, kedha, falyaqbal huwa la yarudduhu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema ni lazima kubali zawadi asirejeshe, fa innama huwa rizqun saqahu Allahu ilayhi, hiyo ndo riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea. Kwa ikiwa mtu kajitolea mwenyewe, kakupa kwa khiari yake, kwa kupa kwa matamanio yake, kwa kupa kwa utashi wake mwenyewe zawadi, ni wajibu wako, ni wajibu wangu kupokea kwa mikono miwili zawadi hiyo, japo ndogo. Na ikiwa kubwa ndo usiseme, nitaipokea kwa mikono miwili, na kama kuna kingine cha kupokea kwa ziada nitapokea, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini haijuzu kumsababishia mtu akupe hiba, yani kumsababishia mtu akupe zawadi au ile zawadi itokotolewa kwa kiroho, si kiroho safi, kishingo upande. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema ma ukhidha bi sayfil haya fahuwa haram, maadamu utalazimisha ugaiwe kitu, utunukiwe kitu kwa kumtia haya yule mwenye kile kitu, basi utakuwa umechukua haramu, kwa sababu mtu anatakiwa akitoa kitu atoe kwa khiari yake, atoe kwa utashi wake, kwa mapenzi yake. So shekhe bana, mashallah kanzu yako nzuri nimeipenda, nikasema maana ndo kashasema sana, naona haya, bora nimpe yeye hii kanzu. Utahesabika hii kanzu umeichukua, lakini si kwa khiari yangu, kwa sababu umenitia haya, kwa sababu umeniadhirisha, kwa sababu tena ndo naona huyu mtu ndo kashaniomba. Utakiwi kuomba. Manjaahu min akhihi shay'un min ghairi mas'alatin wala ishrafin. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ndugu yako akikupa kitu madamu hujamuomba, madamu hujamtia haya, kwa hiyo hamna tatizo. Lakini kama utakuwa tena unaanza kumuomba, bwana nimependa saa yako ulovaa, mashallah saa nzuri, natamani na mimi nipate saa kama hiyo. Anafahamishwa, anaambiwa saa hizi zinauzwa pahala fulani, nenda kanunue. Mimi sina uwezo, mimi maskini, mimi mnyonge, lakini ningepata saa kama hiyo nitafurahi. Pale pale yule mtu akaivua ile saa akamwambia chukua wewe, hii si hiba. Hiyo hiba umepewa kwa sababu umechukua upanga umemwekea kwenye roho. Hapo anasema kisu kimegusa mfupa. Kwa hiyo haitokuwa hiba ya halali, haitokuwa ni jambo la halali kulipokea, halitofurahisha jambo hilo kulipokea, sababu utahesabika kuwa wewe kana ya kwamba umeomba, lakini kwa kutumia saiful haya, umetumia upanga wa kumtia haya yule mtu, akaingia haya akakupa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kasema yote ambaye kwamba atachukua kitu cha mtu kwa kumwekea upanga wa kumtia haya, yani kwa kumfanyia muhali muhali na hila mpaka yule mtu akaona haya, akaona bora mpeni asitufanyie ghasia. Hii haifai kusema kweli. Mtu atoe kwa khiari yake hiba, mtu atoe hiba kwa utashi wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la yahillu mali mri'in muslimin, haifai mali ya Muislamu mwenzako kuichukua tu, kuitumia tu, illa bitibi nafsi minhu, isipokuwa yeye mwenyewe mtu yule awe lile jambo ameridhika na amelifurahia jambo lile ndani ya nafsi yake. Hii inaonyesha wazi kabisa na inatuweka wazi kabisa kuwa tukipewa sisi inajuzu kupokea maadamu hatujaomba. Maadamu hujaomba umepewa, chukua. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema rizqun saqahu Allahu ilayhi, hiyo ndo riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Na ndo maana hii swala la hiba, hiba maana yake ni tamlik, malaktahu hadha al-amr, malaktahu hadha shay, malaktahu hadhihi al-hadiya, unahesabika ushammilikisha. Hiba maana yake mpe. Sasa wewe, yani wakati mwingine familia zetu zinakuwa na migogoro kwa sababu hiba mpe. Maanake hiba maanake ni kumpa mtu kitu, ushampa. Ukimpa mtu kitu tayari kimeshaondoka kitu kile katika milki yako, kimeingia kwenye milki yake. Ukishampa mtu kile kitu, maana yake tayari tamma tahwil min milkika ila milkihi, tayari jambo lile kana ya kwamba limeshafanyiwa Uhaulishaji kutoka kwenye milki yako kuingia kwenye milki yake. Umempa simu, umempa gari, umempa pesa, umempa nguo, umempa kitu chochote katika magifti, katika mazawadi ambayo kwamba zawadi ukishaitoa hutakiwi tena kusema rejesheye. Vipi urejeshewe? Mfano wale watu wanaotazama mipira, wanaoangalia kadha, mtu kajitia goli mwenyewe, kajifungia mwenyewe, manake katia goli kwenye timu yake, inahesabika ile ni gift, ni zawadi, na tunaipokea na tunashangilia. Hatusemi hatutaki ya zawadi, uruhusiwi kuikataa, ndo kashajifunga mwenyewe, kajitia goli mwenyewe. Kwa sisi tutashangilia, tutaona raha, alhamdulillahi rabbil alamina, tushafanywa wepesi, goli moja lishaingia pasi na sisi kuliingiza, kana iliingiza mwenyewe. Ile ni hiba, ile ni gift, ile ni zawadi. Vijana wanaita lile donge nono, katoa kuku, katoa paja. Kwa hiyo si haba, alhamdulillah. Hiba unatakiwa uchukue, wala usirudi nyuma, wala usiiache hiba. Ukipewa pokea haraka iwezekanavyo, na ukishapokea tayari kitu kile kinahesabika kuwa ni milki yako. Lakini turudi tena watukufu katika Uislamu, katika hili swala la hiba. Ikiwa hiba ipo katika hali kama hii, kumbe hiba ni kumzawadia mtu na kummilikisha mtu kitu pasina kutaka kwake jambo lolote zaidi ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inamaanisha ukishatoa hiba, maanake kile kitu si chako tena, ni chake yule uliompa. Kwa haifai, hairuhusiwi katika sharia al-Islamia tisamha, katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu kusema nipe kile kitu changu nilichokupa, kwa sababu tayari ushampa hiba. Kwa hiyo tofauti na wasia, wasia unaweza ukarudi mtu, kwa sababu wasia unatumika baada ya nini? Tumesema kama mnakumbuka, baada ya kifo cha aliyehusia. Mimi nikahusia kuwa nikifa shilingi 50,000 au nikifa milioni 1 au zaidi ya hapo, au kitu fulani kipelekwe msikitini. Madamu sijafa nikakaa baada ya miezi, baada ya mwaka, miaka zaidi ya hapo, chini ya hapo, nikasema zamani niliweka wasia kuwa mimi nikifa milioni 1 ipelekwe pahala fulani au kitu fulani kiwe ni kitu fulani. Kuanzia leo nimeghairi na nimesema kile kitu basi, leteni wasia kama nimeuandika ni uchane, au kama niliutamka kwa matamshi na watafuta wale mashahidi ambao kwamba walishuhudia zamani, na waambia ule wasia nimeubatilisha, haupo tena. Tofauti na hiba. Hiba ukishaitoa ndo intaha almawdhu. Hiba ukishatoa maana yake kile kitu tayari kimeshaondoka kwenye milki yako. Familia zetu zina migogoro kusema kweli, na familia zetu zina mambo mengi sana. Haya mambo mawili lazim, yambaghi, yajib alaina an nufarriqahu tafriqa, lazima tuwe tuna uwezo wa kuyatofautisha tena kwa tofauti kubwa. Na ndio maana tunanasihi watu siku zote warudi kwa wale wanaojua, ili wapate elimu, wapate ujuzi, wapate ufumbuzi, wapate kuyajua haya mambo. Vipi unakwenda kumpa mtu hadia, unakwenda kumpa mtu hiba, unakwenda kumpa mtu atia, unakwenda kumpa mtu zawadi, alafu unasema nirejeshe zawadi yangu? Hadha ma yajuz katika sheria al-Islamia, ma yajuz arrujuu fil hiba haram, ma yajuz kurudi kusema nipe zawadi yangu nilokupa, nipe hiba yangu nilokupa. Hii haifai, kwa sababu hiba hurudi, hujamwazima ati wewe ulikuwa mwazime, sababu kwa nini umpe? Yani zipo taratibu nyingine za sheria za kutafuta kheri na thawabu. Mwazime mtu, kama ni baskeli mwazime, kama ni pikipiki mwazime, kama ni nyumba mwazime, kama ni gari mwazime, kama ni simu mwazime. Kama chakula hakiazimu bila shaka, yani chakula kishaingia tumboni tena utaambia nikurejeshe vipi? Min aina yati bi hadhihi al-atimati allati akaluha. Chakula tayari kishaliwa kishanywiwa, tena unaambia kurejeshea vipi? Akurejeshee thamani? Hadha kullu ma yambaki hadha. Bila shaka tunaliona jambo hili kusema kweli hata akilini aliingia wala halifawi. Kama wewe hujakusudia kumpa, hata lugha ya Kiswahili kuna kumpa na kumwazima. Haya ni maneno mawili tofauti kabisa. Kama hujakusudia kumpa, mwazime basi, ili unamwazima limuddatin muayyana litaqid makhsus, unampa unamwazima kwa muda maalum. Ukimaliza muda wako hajarejeshwa, unamfuata unamwambia nirejeshe. Tofauti ushampa tena, ushamkabidhi, ushampa tena, unakwenda kumnyang'anya kitu gani tena? Hii bila shaka kuonyesha kuwa haifai. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al-aidu fi hibatihi kalaidi fi qaihi, ambaye kwamba anataka arejeshewe zawadi aliyoizawadia ni sawa na anayetapika kisha akayanywa yale matapishi yake. Mtume aingia akilini hata kidogo, haifai yani. Maana yake hii haifai, haram, majus yani, kuonyesha kuwa jambo hili halifai hata kidogo. Mtu ambaye kwamba alaidu fi hibatihi, ushatoa hiba, ushatoa zawadi, ushatoa gifti, ushatoa mashaallah, umempa. Kwani si umempa mwenyewe kwa khiari yako? Madamu haijafanyika ile saiful haya, maana yake hajakuwekea upanga wa roho, shingo ya roho, akakuwekea upanga wa roho ukatoa kwa fi qalbika shay'an, ukawa una nini? Madamu umetoa kwa khiari yako, kwa mapenzi yako, kwa utashi wako, umempa mwenyewe jambo, umemmilikisha. Maana yake nini maana ya hiba? Yani tamlikun mahadh, tamlikun fil haya wa aqdu tabarru, manake umeshammilikisha. Jamani, kitu kishakuwa milki ya mtu, ukinipa mimi ishakuwa hichi kitu changu, mbona unakuja kuniambia tena nirejeshe? Kwani umeniazima?
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaweka wazi sana, moja miongoni mwa migogoro inayotokezea, moja miongoni mwa sintofahamu inayotokezea, hicho alichokupa mzee, hicho alichokupa baba yetu, hicho alichokupa mama yetu, hicho alichokupa jirani yetu, kakupa kakuwazima. Sasa hapa tutajua vipi kama kakupa kwa kuwazima na kashakufa? Ndio mgogoro unaanzia hapo. Mimi alinipa, sisi hatuna habari ya kwa kakupa, sisi tunachojua kakuwazima. Kwa hiyo madamu kakuwazima turejeshe wenyewe kitu chetu. Na hapa ndio kwenye migogoro, kwenye matatizo, na ndio maana tukakiita kipindi chetu Familia Zetu Hizi Zina Mengi Sana. Kwa tunarudi tena, lazima nijue umeniazima, umenipa. Kwa sababu kama umeniazima ya juzu la karujuu, kama umeniazima inajuzu kuchukua kitu chako mwenyewe ukakirejesha, ukaniambia nipe nirejeshe. Kama umenipa, ndio kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi tuliyosoma inayosema kuwa al-aidu fi hibatihi, ambaye kwamba anataka arejeshewe kile ambacho kwamba kakitolea hiba, kalaidi fi qaihi, ni sawa na yule ambaye kwamba mgonjwa taabani anatapika, kisha yale matapishi la ilaha illa Allah, mfano kusema kweli kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi nyingine anayosema kuwa laisa lana mathalu sau, hatupendi kabisa sisi kujitolea Waislamu mifano iliyokuwa mibaya. Arraji'u au alaidu fi hibatihi, ambaye anataka arejeshewe zawadi aliyoiomba, kalkalbi yarji'u ila qaihi, hana tofauti na jibwa. La ilaha illa Allah, ambaye kwamba nirejeshe zawadi yangu, huyu hana tofauti na jibwa. Mtume, lakini kabla hapa Mtume alisema hapo nyuma, laisa lana mathalu, atupendi sisi kabisa kutoleana mifano mibaya isipokuwa kwenye mambo kama haya ambayo hayafai kisha mtu akayafanya. Laisa lana mathalu sau, hatupendi kutoleana mifano ambayo mibaya, mifano si mizuri kabisa, ambaye kwamba kampa mtu zawadi kisha anamwambia nirejeshe zawadi yangu, kalkalbi, hana tofauti na kalba, hana tofauti na jibwa, hamna tofauti. Subhanallah, ya Rabbi tuhifadhi. Ukishampa mtu mpe kiroho safi, usimpe kishingo upande, mpe kiroho safi. Ndo basi lishapita tena. Wewe umekwenda kuposha, si ulikuwa unapeleka mwenyewe madira na kanga na zawadi, si unapeleka mwenyewe tena, ushaposa imekataliwa, usijui wenyewe wamekataa upande wao kule, vyovyote itakavyokuwa, wewe urejeshewe mahari tu, maana mahari ulioitoa ndo wajibu urejeshewe. Tena hizo zawadi unazorejeshewa za nini? Nataka zawadi zangu, mahari nilotoa ilikuwa milioni 1, lakini zawadi ambazo kwamba nimemhudumia huyu mwanamke, kula yake, mavazi yake, chumba chake, sijui na kwao umepiga bati jingine jipya, si umefanya kwa zawadi? Si hiba umetoa? Kwani umetumwa? Si umefanya kwa khiari yako, si kwa mapenzi yako na kwa utashi wako mwenyewe? Hazirejeshwi hizi zawadi kisheria. Ukizitaka wewe utatolewa mifano mibaya na sheria ya Kiislamu. Subhanallah, kwa sababu hiba mtu anatakiwa atoe kwa khiari yake, na ndio maana moja miongoni mwa masharti ambalo limezingatiwa katika swala hili zima la hiba, sharti lililopewa kipaumbele katika swala hili la hiba, al-ikhtiyar. Mtu akitoa hiba atoe kwa khiari yake. Hili ni sharti kuu ambalo kwamba limepewa kipaumbele. Anayetoa hiba awe sahiba al-ikhtiyar, msh mukra wal haja, awe mtu ambaye kwamba katoa hiba kwa khiari yake, hajalazimishwa, kafanya hiba kwa khiari yake. Kweli kule ni ukweni kwako kutarajiwa, kule ni ukweni kunakotarajiwa, bado hakujawa ukweni. Unajua kazi ya ukweni haina malipo. Hii sote tukubali, kazi ya ukweni haina malipo. Ukifanya wema ukweni, wema wao walikufanyia wewe ni mkubwa zaidi, wamekuozesha binti yao, unaweza ukalipa wema huo. Kwa hiyo kazi ya ukweni tukubaliane sote kwa pamoja hapa, haina malipo. Lakini huyu kenda kuleta kupeleka hiba, kapeleka zawadi sehemu ambayo kwamba ni ukweni kutarajiwa, bado hakujawa rasmi, kapelekea mafeni, kapelekea mazulia mapya, kawanunulia TV mpya, kawafanyia hivi, ndio shughuli ambayo itafanyika mwezi wa Shaabani inshallah. Lakini kwenda na kurudi tena hatujui kitu gani kilichoharibu pombe, tahamaki, watu wakanywa wakalewa. Yani hatujui tahamaki, taghafla moja tunaanza kusikia bwana posa hatutaki tena, njoo uchukue mahari yako. Yule kijana anasema mimi niko tayari kuchukua mahari yangu, lakini si mahari tu, nimeleta mafeni mimi humu ndani, nimeleta mazulia mimi humu ndani, nimetengeneza mimi humu ndani, nimefanya repair humu ndani mwenu. Hizi zote unazozitaja zinaitwa hiba, atia. Na tukija katika sheria ya Kiislamu, alhibatu la tustarja, hatuwezi kufanyia refund, hawezi ukarejeshewa. Hiba hazirejeshwi babangu. Kama ulikuwa unamnunulia chips tuzirejeshe vipi? Na ulikuwa ukimpelekea chips yule mtu mke kwa vile ulikuwa unataka kumposha. Haya, sisi tuzirejeshe vipi hizo chips ambazo kwamba kila kukicha ulikuwa unazipeleka chips, kuku, yai na mambo mengine? Watu wanajua mambo hayo. Vipi tuzirejeshe? Hiba hazirejeshwi. Cha msingi utarejeshewa mahari yako ikiwa wenye wao wamekataa, na wana khiari ya kukubali na wana khiari ya kukataa kwenye posha. Kutoa mahari sio sababu kwa tayari ushatokea jiti la roho. Tunaweza tukasema njoo uendelee kuposa siku ya shughuli kama tulivyokubaliana Ijumaa ya mfungo ngapi, na tunaweza tukasema bwana, sisi hatutaki tena mahari yako hii hapa. Utarejeshewa ile haki ya mahari ambayo Uislamu umesema arejeshe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara ya pili bado tunaendelea na swala lile lile tuliloliacha katika sehemu yetu ya kwanza, hiba. Bila shaka anayetoa hiba masharti na vigezo naye vile vile vinatakiwa vizingatiwe, na ndio maana tunasema kila wakati na tutochoka kurejea hili jambo, fasalu ahlu dhikr, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kama sisi hatuna ujuzi wa haya mambo, si vibaya tukauliza wanaojua, ili tusije tukajiingiza na kuziingiza familia zetu kwenye migogoro isiyo mwanzo wala isiyo mwisho. Yule ambaye kwamba anatoa hiba, ay alladhi yu'ti alhadiya yu'ti atiyatan lilghair fi hayatihi, yule ambaye kwamba anatoa zawadi kumpa mtu ambaye kwamba yupo mbele yake au yupo pahala fulani, anampa zawadi mwenyewe, anampa hiba. Na hiba tumesema kitu chochote unachotaka kukizawadia unakizawadia. Alhamdulillah rabbil alamin. Kullama jaza bai'uhu jaza hibatuhu, kila ambalo kwamba kuuza na kununua kwake linajuzu, basi inajuzu vile vile ukampa mtu hiba. Tuje katika sharti la msingi la huyu anayetoa hiba. Lakini bila shaka tuwe makini, tuzingatie kila linalofaa kuuzwa na kununua, inafaa jambo hilo kulitoa hiba. Kinyume chake sahihi, kullama la yajuzu bai'uhu, kila ambalo kwamba halijuzu kununuliwa wala kuuzwa, haifai jambo hilo kalitoa hiba. Mfano kama vitu najisi, pombe, ulevi, haifai. Sigireti, mtu hapei zawadi ya sigireti wala hapei zawadi ya chupa ya ulevi. Au vitu najisi, kwa mfano jibu, ukampelekea mtu zawadi ya mbwa, mbwa haram, yani ma yajuzu hadha, kwa sababu mbwa hajuzu kununuliwa wala haijuzu kuuzwa ala inda almadhhabi Shafi'i ala sahihi. Kwa sahihi katika madhhabi Imam Shafi'i, alkalbu thamanu alkalbu kullu hadha ma yajuzu, kuuza mbwa na kununua mbwa ni katika mambo yasiyojuzu. Kwa hiyo usije ukaniletea zawadi mie shekhe, ukaniambia shekhe nakuletea hiba hii ya jibu, mimi niletee mbuzi, niletee ng'ombe, nikachinje nikale nyama. Turudi tena katika swala letu la msingi, baada ya kujua kuwa kile kinachotolewa hiba ni lazima kiwe kitu cha halali, si cha haram, si kitu najis, kitu ambacho kwamba kipo tunakijua. Sio kaniambia shekhe nakupa zawadi ya mbuzi, mbuzi ambaye kwamba hatumjui alipo, tuanze kumtafuta usiku kucha, tuanze kumwangalia alipo. Kwa hiyo mathalan, au punda ambaye kwamba hatumjui alipo. Kwa hiyo lazima kiwe kitu maaluman, alla yakuna majhulan, kiwe kitu kinaonekana, kinajulikana, kisijekaa kitu ambacho kwamba au makhsubu umekiiba kisha ukaniletea mimi hadia, hadhi vile vile haifawi. Kwa hiyo ilikuwa ni kile kinachotolewa hiba. Lakini mimi ambaye kwamba naitoa hiba, wewe ambaye kwamba unataka uitoe hiba, wewe ambaye kwamba unataka utoe zawadi, wewe ambaye kwamba unataka utunukie, wewe ambaye kwamba unataka umgaie mtu kitu, kwanza sharti la mwanzo hicho kitu kiwe chako. Lazim takuna anta sahib almal, sahib almilki, yani induk milki tam. Hicho kitu unachokitoa lazima kiwe chako, sio ukaona gari ya watu imepakiwa hapo parking au Vespa au pikipiki au kitu chochote ukamtafuta, bwana hii zawadi nishakupa chukua. Milkuk. Yani haifai katika Uislamu. Lazima kile kitu unachokitolea hiba, unachokitolea zawadi kiwe ni kitu milki yako katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la nadhara fi ibni adam fima la yamlik wala bay'un fima la yamlik, binadamu haruhusiwi kuweka nadhiri kwa jambo ambalo kwamba si milki yake, kuwa mimi nikipata kitu fulani nitakupa kitu fulani kile pale ambacho si chake, au mtu haruhusiwi kuuza kitu ambacho kwamba si milki yake. Wa hakadha alhiba aidan ma yajuz, na vivyo hivyo katika swala zima la kumzawadia mtu kitu kiwe kitu chako, milki yako. Kwa hili ni sharti la fasi kabisa, an yakuna hadha shay alladhi anta turidu an tahibahu, turidu an tusawi atiyatan, unataka utoe, unataka umzawadie mtu, iwe jambo hili lipo katika hodhi yako, katika milki yako, katika utawala wako pekeo. Hii lazima uunganishe mbele, lipo katika utawala wako peke yako. Isijekaa ni kitu cha ushirika, isijekaa ni nyumba ya ushirika, uko wewe na jamaa zako, uko wewe na ndugu zako, ukasema mie fulani kakae naye mule ndani, maana ile nyumba yetu sote. Hichi ni kitu cha ushirika, huwezi ukatoa hiba, huwezi ukamgaia mtu. Kwa lazima jambo hilo ufanye rai na mashirikiano na wenzako. Familia zetu zina mengi, tunazozana, tunagombana. Kwa sababu gani? Hii nyumba ni ya urathi, tahamaki kaka yetu au ndugu yetu au mama yetu kamleta mtu ndani ya nyumba anakaa, alafu anasema kwani hiyo nyumba na mimi vile vile si nimo humu ndani? Ndiyo, humu ndani kwenye hii nyumba umo, lakini humu peke yako na sisi vile vile ni yetu. Kwa huruhusiwi kutoa hiba katika kitu ambacho kwamba ni cha ushirika, si chako peke yako. Kama kitu chako peke yako, jaza lak antahibahu liman shita, yote unamtaka mwenyewe antahibahu, anta hur, yote ambaye kwamba unataka umzawadie, una khiari yako. Hili sharti la mwanzo ambalo naomba nilirejee tena, kiwe kitu Milki yako, isije ikawa ni kitu cha mumeo au cha mkeo. Na hapa tunaingia majumbani kwa dada zetu, kwa mama zetu, kwa wake zetu, kwa jamaa zetu. Kaja jirani kataka chumvi, kataka sukari, kataka mchele, kataka kitu chochote cha ndani ya nyumba, usije ukampa pasina idhini ya mwenye hivyo vitu. Chako si cha watu, taka idhini. Wahakadha kwa upande wetu sisi kina baba wanaume, wamekuja dada zetu, wamekuja mama zetu, wamekuja jamaa zetu wa kike majumbani mwetu, wanataka kusali tu, wanataka tuwaazime kanga za kusalia. Huwezi ukamwazima mtu kitu ambacho si milki yako. Mwenye milki mwambie, mke wangu nahitaji niwasaidie dada zangu kanga, niwaazime wapate kusali au niwagaie. Kuwazima na kumgaia mtu kitu, lazima hicho kitu kiwe ni milki yako. Kwa la mwanzo, sharti la msingi tuliekeni kichwani, hicho unachokitoa kiwe ni milki yako. Na sharti la pili ambalo kwamba linazingatiwa katika jambo hilo, tuliwahi kulisema katika mwanzo tulipozungumza jambo letu hili, al-ikhtiyar, antakuna anta sahib al-ikhtiyar, yani bi ikhtiyarika, utoe kwa khiari yako, pasina kulazimishwa, pasina kutozwa nguvu, pasina kuwa na makando kando yoyote. Uwe umetoa zawadi ile baada ya umiliki uliomiliki kwa khiari yako. Bila shaka linazingatiwa swala zima la akili timamu, sijakawa mtu chizi wakati anatoa ile zawadi alikuwa sometime kama mtu ambaye kwamba atakuwa na maradhi ya sometime yes sometime no, wakati mwingine akili zipo, wakati mwingine akili hazipo. Kwa hiyo hapa kidogo patakuwa na matatizo. Na hapa tunaingia katika mlango huo, mathalan mtu mgonjwa taabani, maradhi makubwa sana, yuko kitandani. Kwa katika hali kama hii kidogo ukitoa hiba kutakuwa na mgogoro baadaye. Kwa mtu awe na al-aqlu tam, yani sahib al-aqli, yani lazima mtu awe na akili, asije akawa kidogo ana mushkil. Au mtu akawa mlevi mathalan, kashakunywa ulevi huko, kashajitia ulevi, anakuja tena na mara kachukua, kaingia ndani chumbani, TV kaitoa nje, kampa zawadi jirani yake, kachukua kochi, kachukua kampa jirani yake. Hata akishaleuka tahamaki vote anakwenda kuvichukua na kuvirejesha. Dalili tosha kuwa huyu mtu alikuwa wakati anafanya jambo hili kana majnun khalis, alikuwa ni mtu ambaye kwamba akili zake, kama ninavyosema katika lugha yetu ya Kiswahili, akili zake zilikuwa hazina akili. Allah tuhifadhi ya rabbal alamin, na atuondoshee mashaka na majanga na mabalaa ya ulevi katika jamii zetu na jamii za Waislamu wenzetu. Tunarudi tena, lazima mtu awe na akili timamu, lakini vile vile tunaweza tukalizingatia katika masharti haya sharti zima la albulugh. Vile vile albulugh, lazima yule anayetoa zawadi asijakaa mtoto mdogo maskini wa Mungu, awe ni sahibu albulugh, au kwa chache awe wasala au wasala ila haddi rushd, ila sinni rushd. Lazima awe ni mtu mwenye akili timamu, awe baleghe, awe kafikia kwa uchache basi, ikiwa baleghe bado kafikia sin arrushd, kafikia ule umri wa kuwa huyu mtoto ni mtoto mwenye maarifa, anachokifanya kinaweza kikazingatiwa. Kwa sababu gani masharti haya Uislamu umeyaweka? Kwa sababu jambo lisiwe na mgogoro tena baadaye, watu wakalipinga, watu wakafanya fujo, wakafanya ghasia. Bila shaka anayepewa ile hiba hana masharti mengi zaidi ya kuwa awe ana uwezo wa kupokea kile anachopewa na awe hai bila shaka, na hamna tatizo kwake akiwa mdogo, akiwa bado hajabaleghe, basi milki hili itachukuliwa na mawalii wake. Hiyo ndo hiba kiujumla wake. Watukufu katika Uislamu na wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chenu hichi cha Familia Ina Mengi, hiba inabatilika na inarudishwa na itafutika na haitozingatiwa. Hichi kipengele muhimu sana, maadamu umempa mrithi miongoni mwa warathi wako. Na hapo ndo kwenye migogoro. Kama tulivyotoka kwenye wasia, wasia hapewi mrithi, wasia hautakiwi kuzidi zaidi ya thuluthi. Hiba haina sharti hilo la thuluthi, lakini hiba utakapompa mwanao, utakapompa mkeo, utakapompa mumeo, utakapompa mrithi wako, tayari ushaleta mgogoro, ushaleta mashaka, na hapo ndo kwenye matatizo ambayo hayana mwanzo wala mwisho. Kwa katika hali kama hizo ilitokezea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapa ndo kwenye migogoro, na hapa ndo kwenye matatizo, na hapa ndo watu hawafuati taratibu za kisheria, na hapa ndipo watu mara nyingi hupachupa, na hapa ndipo watu ambapo kwamba hawapataki hata kujua taratibu ya Kiislamu inasemaje. Sahaba Nu'man bin Bashir a'ta atiyatan libnihi al-Bashir. Sahaba huyu alimzawadia mwanawe kipande cha ardhi ambacho kwamba kilikuwa na miti yenye thamani, mitende au kadha. Baada ya kumzawadia zawadi ile, Sayyidina Nu'man bin Bashir, mkewe Sayyidatna Amra binti Rawaha, huyu mama alipoona mwanawe kawazawadiwa zawadi hii, akamwambia mumewe, naomba zawadi hii uliomzawadia mwanangu Nenda mguu mosi mguu pili mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mueleze zawadi hii ili yeye awe shuhuda duniani na akhera. Maana sisi tuko matumbo zaidi ya moja, mie mke mie na watoto, na kuna mke mwenzangu na kuna mke mwenzangu na kuna mke mwenzangu. Tena baadaye sisi tukaja kuzozana hapa kugombana, maana ndo kama unavyojua tena kuna uhai na umauti. Basi Sayyidina Nu'man bin Bashir raha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa qassa alayhi qissatahu, akaenda moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofika akamsimulia simulizi yake kuwa inni wahabtu ibnu hadha bustana, ya Rasulullah, mwanangu huyu nimemuona nimemzawadia kipande cha ardhi ambacho kina miti yenye thamani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na swali hili analoliuliza mjumbe wa Allah baada ya kuhadithiwa hadithi hii, baada ya kusimuliwa simulizi hii, baada ya kuambiwa kuwa mimi nimempa mwanangu kipande cha ardhi chenye miti ya thamani. Mtume alimuuliza sahaba, na swali hili tunamuuliza kila ambaye kwamba anatoa hiba na zawadi kwa wanawe, au anatoa hiba na zawadi tumbo moja tu, au anatoa hiba na zawadi kwa mkewe, au anatoa hiba na zawadi kwa mumewe. Tunamuuliza swali hili, akulla waladika nahaltahum mithla hadha? Ndivyo alivyoulizwa. Wanao wote umewapa kama hicho ulichompa huyu? Swali wajih, swali muhimu, swali muhtabar. Hili swali la msingi, swali mama, swali kuu, lazima tukuulize. Huyu mwanao umempa kipande cha ardhi, anta hur, khiari yako, hakuna tatizo. Swali tunakuuliza, kama ulivyompa huyu na hao wengine umewapa kama hivyo? Kwa sababu Uislamu unataka uadilifu. Inna Allaha yaamurukum bil adli, Allah anatuhimiza kufanya nini wazee? Uadilifu. Sasa kwa vile tunahimizwa kufanya uadilifu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anahimiza uadilifu, i'dilu i'dilu, kweni uadilifu, huwa aqrabu litaqwa, ndio mtazidi kukaribia huo ucha Mungu tunaotafuta. Akamuuliza akulla waladika, akulla auladika, fi riwayatin ukhra, akulla auladika nahaltahu mithla hadhihi alatiya, wanao wote umewapa kama hivi? Qala la, sahaba akasema no, hapana, hapana Rasulullah, huyu tu mimi nimeamua mwenyewe kwa sababu mtoto huyu msikivu, mtulivu, ana heshima, ana adabu, ana mbona bora nimzawadie kipande cha ardhi, nimzawadie nyumba, nimzawadie ardhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ashhid ala dhalika ghairi fa inni la ushhid ala jawr ala dhulm, kamtafute mtu mwingine awe shuhuda wa dhulma. Usifanye dhulma alafu mimi niwe shahidi. Yaani unadhulumu watu alafu mimi niwe shahidi, haiwezekani kunifanya mimi shuhuda na shuhudia dhulma unataka kuifanya. Kwa maana yake kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia istirji'u, raji' al-hadiya, raji' al-hadiya, rejesha, hakuna hii hiba haifai, rejesha hiba hii, haiwezekani. Hapa tunarudi tunasema asili hiba haitakiwi kuichukua kuirejesha ukishaitoa, isipokuwa hiba ambayo ataitoa mke kwa mume, mume kwa mke, baba kwa watoto, watoto kwa baba, kwa sababu itakuwa ina shubha. Itakuwa ina nini? Ina shubha. Na tunarudi tena kule kule kwenye wasia, kule kule wasia, ukimpa mrithi ushaleta mgogoro. Nikifa binti yangu apewe nyumba yangu iliyopo pahala fulani, ushaleta mgogoro, kwa sababu la wasiyata liwarithin, mrithi usimpe wasia. Na hapa vile vile ukimpa hiba mrithi wako ukawaacha warathi wengine, tayari ushaleta mgogoro. Kwa nini hawa warathi wengine hujawapa? Na ukitaka hiba ikubalike, ukitaka hiba ipitishwe, ukitaka hiba isiwe na mgogoro, kila utakayempa mwanao na wengine wote uwape vile vile, bidun tafdhil baina albanat walbanin, pasina kubagua kike kiume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama umempa mwanamke milioni na mwanamume umpe milioni, kama umempa mwanamke nyumba na mwanamume vile vile umpe nyumba, kama umempa kipande cha ardhi mwanamume na mwanamke vile vile umpe kipande cha ardhi, sawa kwa sawa, sawabi sawa, adl, unampa sawa. Hii ni hiba, hii si mirathi, hii ni hiba. Hiba unagawa sawa sawa mzee, hakuna ubaguzi. Huyu mwanao si mwanao tumbo, japo umezaa na mama yake mwingine, mshaachana toka dunia ilipomaliza, sijui yuko. Mpe huyu mwanao, hadhihi qit'atun minka, huyu mwanao ni sehemu ya weye, mpe zawadi kama ulivyowapa zawadi wengineo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapinga jambo lile, akalikataa jambo lile, akalizuia jambo lile, kwa sababu huu unaleta mgogoro, unaleta sintofahamu, unaleta mashaka, na hizi familia zetu zina migogoro hii. Ndio maana tukasema hichi kipindi chetu ni Familia Ina Mengi, na hapa ndo penye mashaka, na hapa ndo kwenye matatizo. Wazee, hiba yoyote sisi wazee tutakaowapa watoto wetu, au hiba tutakayompa mke mmoja pasina kumzawadia mke mwingine, tushajenga uadui. Kwa sababu huyu sahaba Nu'man bin Bashir Aliposema habari hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pale pale baada ya kumfahamisha, kumwambia mtafute mtu mwingine awe shahidi juu ya dhulma, saada ala almimbar ala tul, pale pale alipanda juu ya mimbar Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale pale kapanda juu ya mimbar, hata si Ijumaa, maana mimbar mtu anapanda Ijumaa ati akatoa khutba, lakini mjumbe wa Allah kwa ukubwa na uzito wa hili jambo alipanda juu ya mimbar, kisha akasema ya ayuhan nas, enyi watu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema i'dilu baina auladikum kama tuhibbuna an yakunu lakum sawa fil birr, kuweni waadilifu kwa wenenu, kuweni waadilifu kwa watoto wenu, kuweni wasawa kwa watoto wenu wote, msifanye ubaguzi, musiangalie mwanamke, musiangalie mwanamme, kuweni sawa. Mtume akawaambia hivyo, i'dilu baina auladikum, kuweni waadilifu, fanyeni usawa kwa wenenu, fanyeni usawa kwa watoto wenu, kama tuhibuna an yakunu lakum sawaun fil birr, kama mnavyotaka watoto wenu wote wawe na heshima kwenu, basi i'dilu baina auladikum wattaqullah, muogopeni sana, mcheni sana Mola wenu, fanyeni uadilifu kwa watoto wenu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema law kuntu athirun ahadun ala ahadin la athartu nisaa ala rijal, lau ningelikuwa inajuzu kuzidisha katika hiba, lau ingelikuwa inajuzu kufadhilisha katika hiba, lau ingelikuwa inajuzu kumpa zaidi, basi ningelimpa mtoto wa kike zaidi kuliko mtoto wa kiume. Hiba itakayotolewa kwa hao tuliowataja ambao ni warathi, hiba hiyo haitohisabika, hiba hiyo italeta mgogoro, hiba hiyo inajuzu mzee, mama, baba, mjomba kuichukua kwa mtoto huyo. Atakapoanguka aliotoa hiba, mgogoro umeshakuja, na mgogoro huo utamaliza kwa moja ya njia mbili. Njia ya kwanza, waliopewa hiba, aliyepewa hiba kuirejesha hiba. Njia ya pili, wale ambao hawajapewa hiba watakaposema tumeridhika hiba aliopewa mwenzetu na mzee. Njia hizi mbili za usalama wakizikataa, moja kwa moja kesi itakwenda mahakama ya kadhi, ndipo hapo migogoro haimalizi. Ya Rabbi, tupe kheri zote za duniani na akhirani tuzipate. Tukutane kwenye kipindi kijacho inshallah.